Bana, karibu kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa, na news ambayo nimekuja nayo right now ni kuhusiana na P Funk Majani ambaye ni baba wa Patricia ama Pat Aika pamoja na Paula. P Funk bana amebarikiwa kuwa na watoto wa kike wazuri na warembo kabisa wanaokimbiza Instagram sio poa. Ninapomzungumzia Patricia ni mwanadada ambaye alimake headline sana kwa siku za hivi karibuni, ama ni muda kidogo, I can sio siku za hivi karibuni, ni kitambo kidogo kimepita cha hapa kati, juu ya tetesi za kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz baada ya Diamond kuposti picha zake kwenye Instagram page yake. Sasa watu wakawa wanasema Diamond Platnumz, tunafahamu kwamba uko single, alafu unakuja kuposti ama kuweka picha kwenye page yako ya mrembo kama unadhani tutafanya nini? Watu wengi sana, hata timu yake ya WCB wengi sana walicomment azifu kwamba kuna uhusiano kati ya Patricia pamoja na Diamond Platnumz. Sasa P Funk Majani, baba wa Patricia, amekuja kuweka wazi mambo yote, au amekuja kueleza ama kufichua siri zote kuhusiana na uhusiano ambao unaendelea kati ya Diamond Platnumz na mtoto wake Patricia. Lakini hakuzungumza hayo tu, amezungumza pia na kwa upande wa mtoto wake Paula ambaye amezaa na Kajala. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Baba amefunguka kupitia DSM Online, amezungumza vitu vingi sana. Ukitaka kufahamu kwamba uhusiano wa Patricia na Diamond Platnumz uko vipi, basi kana mimi mwanzo mwisho niweze kukujuza mawili matatu ambayo nimeyapata huko, nami naona ni vema nawe uyajue. Right now nikukumbushe tu, kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utabofya, lakini pia usisahau kulike na kushare pia. P Funk Majani alikuwa kwenye interview na vipande vingi sana vya interview vina trend ama vinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye hivyo vipande ambavyo alikuwa akizungumza kwa habari ya Diamond pamoja na mtoto wake. Tunafahamu ni story ambazo zilikuwa zipo sana mpaka watu wakasema kama Diamond basi umempata huyo dada, umepata chombo, hakika usimwache na umuoe. Lakini wengine wakasema hivi, Diamond utamweza kweli? Utawezana na P Funk Majani? Kwa sababu mtoto ni mkali, alafu baba mwenyewe ndio kama vile. Sasa tunaambiwa kumbe bana ni kama kamchezo ambako kalikuwa kanachezeka. Ina maana Diamond na hii familia ama Diamond pamoja na Patricia walicheza mchezo ama walikuwa na dili la kutafuta kiki tu ili mradi na not only kiki. Yani ni kwamba huyu binti alikuwa anataka followers. Kwa akaona njia nzuri ya yeye kujulikana na kupata followers kwa muda mfupi, anakupata wa followers wengi kwa muda mfupi, basi ni kumtumia Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ana followers wengi karibia milioni ngapi, 11 sasa hivi inaelekea kwenye Instagram page yake. So akaona ni vema nifanye hiki kitu basi ili nijiongezee umaarufu. Akafanya hayo mambo bana, na ndivyo tulivyoona mambo yakawa mambo. Watu wakawa wanasema oh, Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na Patricia, lakini issue nzima haiko hivyo. Na haya maneno sijayazungumza mimi, ameyazungumza P Funk Majani ambaye ni baba wa huyu mtoto. Kwenye interview yake amefunguka kwa mara ya kwanza kwamba mtoto huyu na Diamond walipanga, yani ni kwamba walipanga Diamond amposti ili apate followers wengi, ilikuwa ni kama kiki tu. Lakini pia kwa habari ya mahusiano amezungumza, ni sawa Diamond anaweza akawa na mtoto wangu, lakini Diamond angeumizwa sana. Sasa light kama angedate, yani Diamond pamoja na Patricia, anasema Diamond angeumizwa sana. Sasa sijaelewa ni kwa nini amesema hivyo, kwamba mtoto wake hajatulia au mtoto wake sio type zake watu kama wakina Diamond, kwa sababu unapomzungumzia Patricia ni classic, very classic girl. Yani ni kwamba ni mtu ambaye ni wakishua sana, japokuwa hata Diamond naye pia anaushua, lakini kuna maisha fulani ya kizungu ambayo anayo. Kwanza tu yani yeye ni Bongo kuishi, hajawahi kuishi, labda tu aje kwa muda mfupi sana. Yeye ni Kenya, anaishi na mamake mzazi, lakini pia yuko kule UK anasoma, yuko kwenye anachukua sheria yake, I mean anachukua bachelor ya law, I mean yupo anachukua masomo ya sheria. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye wa nje sana. UK anasoma, lakini akitoka UK yupo Kenya, ndio makazi yake alipo pamoja na mama yake. Kwa hiyo unaona kabisa uzungu ni mwingi. Sijajua baba yake amezungumza kwa habari hii ni vipi, kwamba Diamond hataweza kumudu, kwamba anaweza akaumizwa ama ni vipi. Na kama unavyojua Diamond mara nyingi sana huwa anapata haya mapigo kwenye mahusiano yake. Sasa anasema endapo angedate na huyu Patricia, basi angeumizwa kiasi cha kwamba angeumia mno.
Mpaka angeacha mziki. Sasa sijajua Patricia ana mambo mazito kiasi gani kwa upande wa mahaba mpaka kumpagawisha mtu kiasi hicho kwamba mpaka siku ikatokea mmeachana anakuja kabisa kuchanganyikiwa automatically. Of course hayo mambo yapo. Unajua unavyoachana na mtu alafu ni mtu ambaye mmepanga vingi, mmekaa kwenye mahusiano huenda kwa muda mrefu ama muda mfupi, lakini the way mlivyokuwa mnaishi alafu the way yule mtu amekukabidhi moyo wako, unaona? Kwa hiyo akija siku kukuumiza, kuna vitu kabisa, kuna wengine huwa wanaathirika kisaikolojia kabisa, wengine kabisa wanadhamiria kujiua, wengine unakuta kabisa stress mpaka mtu anafukuzwa kazi, I mean, kisa mahusiano, kisa kuachana na mtu wake ama kuachwa. Kwa ni vitu ambavyo kweli kabisa vinaathiri. Kwa hiyo kwa upande wake yeye anamfahamu mtoto wake na akaona kwa Diamond Platnumz sawa, wanaweza wakawepo, lakini wasingeweza kudumu, na endapo wangeachana ama Patricia angemwacha Diamond, basi atamwacha Diamond, basi Diamond atakuwa na kidonda kikubwa sana na anaweza hata kuacha mziki sometimes. Sasa unajua bana haya mambo mimi sielewi ni kwa nini kaongea hivyo, lakini issue kubwa ambayo nilitaka ujue ni kwamba kipindi kile ambacho tumeona Diamond alikuwa anamposti Patricia ni kwamba kuna issue ambayo ni kama kazi, kuna kazi ama mkataba ambao aliingia kwamba fanya hivi mimi nipate followers wengi. Lakini pia nimeshamsikia Patricia kwenye interview yake ambayo ameifanya siku za hivi karibuni na Ayo TV. Amezungumza pia kwa habari hiyo hiyo. Kulikuwa na alihudhuria na yeye kwenye ile Beauty Legacy Charity Gala ya Miss Tanzania walioiandaa pale, walifanya pale Hyatt Regency. Kwa hiyo alifanya issue na yeye nikamwona ameenda, na pia alifanyiwa interview akaulizwa maswali kuhusiana na Diamond, akasema yale yale ambayo ameajibu baba yake kwamba yani ni issue ambayo aliipanga kuifanya ili mradi Patricia account yake ikue. Na ni kweli Patricia amekiri kwamba ameona matokeo makubwa sana, na ni kweli alikuwa amemtagi pale Diamond, alimtagi Patricia na watu wengi walikuwa wananilia ile tag, wana click ile tag moja kwa moja nawapeleka kwenye akaunti ya Patricia. Na kama mtu unapenda ubuyu sana, unapenda umbea sana, basi ni lazima umfollow mtoto mzuri kama yule. Yaani unamfollow ili uweze kupata ubuyu kwamba je, ni kweli yupo kwenye mahusiano na Diamond, na je Patricia ni nani hasa? Unaona? Kwa ndo hivyo watu wakamfollow na ni kweli akaunti yake ikakua na kukua na kukua, lakini hatujakaa sana tukamwona Diamond akafuta zile picha, lakini pia hata Patricia akaona ni usumbufu, watu wanaenda kule wanamuuliza maswali kuhusiana na Diamond, akafunga kabisa kwenye upande wake wa comment, na inaelekea ni tabia yake, kwa sababu hata sasa hivi ukitembelea akaunti Instagram account yake Patricia, unaona kabisa kwenye upande wa comment anafuta kabisa, kuna limitation ya kucomment pale, au anaweza siruhusu kabisa mtu kucomment kwenye posti zake. Hapendi kabisa mambo hayo ya Uswahili. Na kama unavyojua tayari kashaunganishwa na Wabongo, watu wengi sana waliomfollow ni Wabongo, na ndio maana mambo kama haya yanatokea. Unaona? Kwa hiyo ni issue ambayo walicheza, kumbe hakuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Patricia pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia Funky Majani alizungumza pia kwa habari ya Paula ambaye ni mtoto wake ambaye amezaa na Kajala. Unajua the way anavyo behave Paula, ama reaction zake ama matendo yake tu anayoyafanya hata kwenye mitandao ya kijamii, picha zake, sababu akaulizwa inakuwaje mtoto mdogo kama yule unamruhusu afanye vitu kama hivyo. P Funky akasema kwamba amesema kwamba yeye amemwachia mama yake kwa sababu ameshazungumza sana, ameshamkanya, ameshaonya, yeye kama baba amesha play part yake, lakini unaona mama anapenda yale mazingira mtoto awe naye, na kwa kuwa mtoto muda mrefu sana ameishi na mama yake, hivyo naye anaona kwa kuwa mama yupo hivi basi na mimi ngoja nifanye hivi. Mama kama hakaripii, unajua katika maisha ya kawaida kwamba kama mama hakaripii, kama mama anacheka the way mtoto anavyofanya anafurahishwa, mtoto hawezi kubadilika. Kwa hiyo inaelekea hata na I mean Kajala hachukui hatua yoyote, ni kwamba anapenda vile mwanae anavyofanya, ila P Funk ni vitu ambavyo havipendi, kwa sababu kuzingatia ni mtoto mdogo na maisha anayoyaishi mtandaoni, leo hivi kesho hivi, nguo na vitu vyote ambavyo anavifanya. P Funk mwenyewe anasema ameshaongea, ameacha. Lakini pia huyo huyo Paula anayetumia jina la Bing Paula Kajala kupitia Instagram page yake aliposti Insta story yake akasema akinipenda mamangu inatosha. Watu wakasema he, jamani, ina maana Paula ndio umeamua kumjibu babako hivyo baada ya kuzungumza vile kwamba umemwachia mama? Yeye akaona kama babake ampendi, akamwambia akinipenda mamangu, akinipenda mama yangu inatosha. Watu wakawa wanasema Paula kweli amekosa adabu, anamjibuje baba yake hivi kwamba kwa kuwa amesema vile basi kakasirika kwamba hata kama usiponipenda wewe baba, mamangu ananipenda inatosha. Kwa hiyo sijajua kama watu wameitengeneza ama ni kweli, lakini ndiyo issue ambazo zina trendi sana. Ila kubwa zaidi ni hilo ambalo nimezungumza kuhusiana na Patricia Pamoja na Diamond Platnumz. Kuna skendo nyingi siku za hivi karibuni zilikuwa zina trend sana kwamba Diamond yupo kwenye mahusiano na huyu binti, lakini baba amekuja kukanusha, lakini zaidi na Patricia mwenyewe pia mhusika amekanusha na kusema kwamba hakuna kinachoendelea, hata wao pia hawana ukaribu ni vile, na hata kusalimiana ni nadra sana, hata zile salamu just hi hello basi vimeisha, hawanaga story. Kwa ni mambo ambayo ameyafanya tu ili aweze kupata followers wengi kwa faida yake mwenyewe, na ni kweli Diamond amemsaidia mpaka sasa hivi. Ukifuatilia page yake ina watu wengi, I mean ameshapata wafuasi wengi na vitu vingine kama hivyo. Mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi, uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.